Leo tunakuletea uchambuzi maalum kuhusu mahojiano ya naibu katibu mkuu wa Chadema Bara, Amani Golugwa, aliyoyafanya Septemba 3 mwaka huu kupitia Global Radio na Global TV. Mahojiano haya yamechochea mjadala mpana kuhusu mustakabali wa uchaguzi wa Tanzania, nafasi ya vyama vya upinzani na hatima ya demokrasia nchini. Golugwa alianza mahojiano yake kwa kujibu hoja maarufu iliyoenea mitandaoni na mijadala ya kisiasa, kauli ya no reforms, no election. Alisema wazi kwamba Chadema haijarudi nyuma, bali msimamo huo ni nguzo ya msingi wa siasa zao. Kwa mujibu wake, chama chake kinataka mageuzi makubwa ya mfumo wa uchaguzi, ikiwemo tume huru, uwazi wa matokeo na usawa wa vyama vyote. Katika maelezo yake, Golugwa alisisitiza kwamba uchaguzi wa maana hauwezi kufanyika bila mageuzi ya msingi. Kupitia mahojiano hayo, naibu katibu mkuu wa Chadema Bara Amani Golugwa amethibitisha kwamba chama chake kimewasilisha barua kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi CDF General Jacob John Mkunda ili kutoa ombi rasmi la kufanya uchunguzi huru kuhusu tuhuma zinazohusiana na mfumo wa uchaguzi wa Tanzania. Golugwa alielezea kuwa hatua hii ni dharura ya kisiasa, akisisitiza kuwa chama chake kinahofia kwamba ukosefu wa uchunguzi huru unaweza kuleta hatari kwa amani ya nchi, akiongeza kuwa barua hiyo ilitolewa kwa heshima na kwa nia ya kuhakikisha haki na uwazi katika mchakato wa uchaguzi kabla na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Alisema, tumemwandikia mkuu wa majeshi tukimwambia kwamba tunahofia hatari kwa taifa iwapo tuhuma hizi hazitachunguzwa ipasavyo. Tumemwomba afanyie taifa uchunguzi huru ili wananchi wajiridhishe na usahihi wa mfumo wa uchaguzi, alisema Golugwa. Kwa mtazamo wa Chadema, hatua hii inatokana na historia ya changamoto za mfumo wa uchaguzi nchini, ambapo vyama vya upinzani vimekuwa vikilalamika juu ya ukosefu wa uwazi, tume zisizo huru na ushawishi mkubwa wa chama tawala. Hivyo barua kwa CDF inachukuliwa kama njia ya kulinda haki za wananchi na kuhakikisha uchaguzi wa haki na usawa. Golugwa pia alibainisha kuwa barua hiyo haikuwa na mpango wa kisiasa wa kuingilia masuala ya kijeshi, bali muda wa hatari uliopatikana kwa sababu ya sintofahamu ya kisiasa. Alisisitiza kwamba Chadema inataka CDF kuchukua hatua ya kutoa mwongozo au ushauri ili kuhakikisha kwamba haki za kila mmoja zinaheshimiwa na mchakato wa uchaguzi hauathiri amani ya taifa. Hata hivyo, hadi sasa hakuna majibu rasmi kutoka kwa CDF au serikali kuhusu hatua zinazofuata kufuatia barua hiyo. Wachambuzi wa siasa wanasema hatua hii inaweza kuwa njia ya kisiasa ya Chadema kushinikiza mageuzi ya uchaguzi, huku pia ikiweka shinikizo kwa vyombo vya dola ili viwe huru na kutokuingiliana na siasa. Chadema kupitia Amani Golugwa imeweka wazi kuwa barua kwa CDF ni sehemu ya msimamo wa chama kusimamia uwazi na haki, na kwamba uchaguzi wa mwaka 2025 lazima uwe huru, haki na unaolindwa. Alisema, tunataka mageuzi ya kweli ili kila kura ya Mtanzania iwe na maana, ihesabiwe na kulindwa. Hatuwezi kushiriki mchezo ambao matokeo yake yanatabirika mapema. Golugwa alitumia mahojiano haya kama jukwaa la kuondoa sintofahamu kubwa kuwa je, Chadema imerudi nyuma kwenye kauli yake maarufu ya no reforms no election. Kwa msisitizo na utulivu, Golugwa alijibu, Chadema haijakimbia hoja hii. Tunaendelea kusimamia madai ya marekebisho ya msingi ya mfumo wa uchaguzi. Hatuwezi kushiriki uchaguzi bila kuhakikisha haki na usawa kwa kila Mtanzania. Msimamo huu wa Chadema wa no reforms no election si mpya, ni mwendelezo wa historia ndefu ya mapambano ya kisiasa nchini. Mwaka wa 1995, mara ya kwanza Tanzania ilipoingia kwenye mfumo wa vyama vingi, vyama vya upinzani vililalamikia mamlaka makubwa ya rais katika uteuzi wa tume ya uchaguzi. Na mwaka wa 2000 CUF na Chadema walipinga matokeo ya uchaguzi Zanzibar, wakitaka tume huru na mageuzi ya uchaguzi. Na mwaka wa 2015 kupitia muungano wa Ukawa, kauli ya hakuna mageuzi hakuna uchaguzi ilibebwa kama ajenda kuu ya upinzani. Na ilipofika mwaka 2020, uchaguzi ulioelezwa na wapinzani kuwa na kasoro kubwa uliimarisha madai haya zaidi. Na mwaka 2025 Golugwa amehuisha hoja hii mpya, akisisitiza kuwa safari ya kuelekea uchaguzi si ya maneno bali ya mageuzi ya kweli. Kwa hiyo msimamo wa sasa wa Chadema ni matokeo ya historia ndefu ya shinikizo za kisiasa. Na katika mahojiano hayo, Golugwa hakusita kugusia sakata linalomkabili mbunge wa zamani na mwanasiasa mkongwe Luhaga Mpina, ambalo limekuwa gumzo mahakamani. Kwa maelezo yake, Golugwa alisema tukio hili linaonyesha changamoto kubwa katika mfumo wetu wa kisiasa na kisheria, Haki lazima itendeke kwa kila mmoja bila upendeleo, iwe ni wa chama tawala au wa upinzani. Wachambuzi wanasema kauli hii ni ujumbe wa moja kwa moja kwa taasisi za dola, hasa mahakama na vyombo vya dola, kwamba lazima zionekane kuwa huru na haki badala ya kutumiwa kisiasa. Katika upande wa mbele, mahojiano haya yanaonekana kama mkakati wa kisiasa. Chadema inataka kujenga picha kuwa ni chama cha wananchi kinachosimamia misingi ya haki. Ni chama kinachodai mageuzi kwa niaba ya Watanzania, si kwa faida binafsi. Pia ni chama kilicho tayari kupigania demokrasia hata kama italeta gharama kubwa. Lakini changamoto kubwa inayoendelea ni mgawanyiko wa vyama vya upinzani. Historia imeonyesha mara nyingi upinzani unapoingia kwenye uchaguzi wakiwa wametawanyika, nguvu yao hupungua. Sasa swali ni je, Chadema inaweza kushirikiana na ACT Wazalendo, CUF na vyama vingine kudai mageuzi kwa mshikamano mmoja? Msimamo wa Golugwa umeungwa mkono na viongozi wengine wa chama hicho, akiwemo mwenyekiti aliyepita wa chama hicho Freeman Mbowe. Aliwahi kusema, mageuzi ya uchaguzi si hiari, ni msingi wa kidemokrasia. Hatuwezi kuendelea na mfumo wa uchaguzi unaochezewa. Na mwenyekiti wa hivi sasa Tundu Antipas Lissu aliwahi kunukuliwa akisema, hatuwezi kushiriki mchezo ambao muamuzi ndiye mchezaji. Tume ya uchaguzi lazima iwe huru. Kauli hizi zinaonyesha msimamo wa pamoja wa Chadema, si wa mtu mmoja pekee. Kwa wananchi inaleta matumaini kwamba bado kuna sauti inayopigania uwazi wa haki. Kwa vyama vya upinzani ni mwito wa mshikamano, vinginevyo kila chama kitapoteza nguvu kivyake. Kwa serikali na chama tawala ni changamoto ya kufanya maamuzi magumu, kufanya mageuzi au kukabiliana na shinikizo kubwa la kisiasa na kijamii. Mahojiano ya Amani Golugwa hayakuwa maneno matupu, bali yalibeba uzito wa kisiasa na kihistoria. Yamekuwa mwendelezo wa sauti ya upinzani Tanzania inayodai kwamba bila mageuzi makubwa uchaguzi hautakuwa na maana. Kwa Chadema huu ni wakati wa kuthibitisha kwamba msimamo wao sio mbinu ya kisiasa pekee, bali ni mapambano ya kimsingi ya kidemokrasia. Hii imekuwa simulizi ya historia ya mapambano ya kidemokrasia, ni onyo kwa taasisi za dola na ni mwito wa mshikamano wa vyama vya upinzani. Lakini zaidi ya yote ni sauti ya wananchi wanaotaka kura yao ihesabiwe na kulindwa. Kwa vyovyote vile, historia ya siasa za Tanzania sasa imeandika ukurasa mpya, ule wa Chadema kupitia Amani Golugwa kusimama kidete kudai mageuzi ya uchaguzi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Alisema, tunataka mageuzi ya kweli ili kila kura ya Mtanzania iwe na maana, ihesabiwe na kulindwa. Hatuwezi kushiriki mchezo ambao matokeo yake yanatabirika mapema. Golugwa alitumia mahojiano haya kama jukwaa la kuondoa sintofahamu kubwa kuwa je, Chadema imerudi nyuma kwenye kauli yake maarufu ya no reforms no election. Kwa msisitizo na utulivu, Golugwa alijibu, Chadema haijakimbia hoja hii. Tunaendelea kusimamia madai ya marekebisho ya msingi ya mfumo wa uchaguzi. Hatuwezi kushiriki uchaguzi bila kuhakikisha haki na usawa kwa kila Mtanzania.